Bwana Yesu asifiwe sana, watu wa Mungu, na wasalimu kupitia jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, na namshukuru Mungu ni wazima, na natumaini pia nyinyi ni wazima. Na jioni ya leo nimempendeza Bwana nije na kuwasisitiza wapendwa katika Kristo juu ya habari ya mambo yanayotokea duniani na hasa nchi ya China, na kuna nchi nyingine imetajwa. Kadri nitakavyoendelea mbele utasikia. Naomba kutoa ufafanuzi juu ya mambo ambayo tumeona katika video ambayo tumelaiki na wengine walikitaka kupata kujua tafsiri halisi ya mambo yaliyokuwa yanaongelewa. Mtu wa Mungu huyu alikuwa anaongelea kuhusu teknolojia mpya ya AI, jinsi ilivyoingia Kenya, ilivyoingia China, samahani, ilivyoingia China na kuleta mapinduzi na mabadiliko. Na Wakristo wengi duniani wanaona ni kawaida na ni jambo ambalo wanaona ni teknolojia, lakini mtumishi wa Mungu huyu alikuwa anasema we have to go further, tuende mbali zaidi, ni zaidi ya teknolojia ambayo inaongelewa hapa. Mfano teknolojia inayoongelewa hapa nini, digital identity, ambapo sasa nchi ya China takribani wa China wote kama sikosei wameshaingizwa katika mfumo wa kuto kutumia vitambulisho vya aina yoyote, kwa mfano kitambulisho cha kushika kwa mkono, na pia mfumo wa kutuko kutumia keshi, maana wameingizwa katika face digital identity, utambulisho wa sura au utambulisho katika viganja vya mikono. Na takribani nchi ya China wameweka takribani milioni 200, milioni 200 za kamera katika kila kona, kwanza kujua nani atumii huo mfumo na kujua usalama wa nchi na usalama wa mambo yanayoendelea. Kwa hiyo takribani wa China wote wanatumia huo mfumo. Lakini jambo jingine, mfumo huu sasa umekuja kiasi ambacho wanaweza kutengeneza roboti ambazo zina ngozi na zinaweza kugeuka zaidi hata mwanadamu kunavyoweza kugeuka. Na roboti hizo zimeenda kufikia sehemu sasa wametengeneza mpaka maroboti waliokuwa madaktari, maroboti waliokuwa nesi, na takribani kutengeneza roboti moja au kununua roboti moja ni dola 200,000, dola 280,000 hivi. Sasa basi, kitu gani kinachoendelea na AI? Si tu katika maroboti, bali kwa katika vifaa vya utibabu. Wamesema maroboti waliotengeneza kama madaktari wana uwezo kutibu watu 3,000. Imagine watu 3,000, na katika asilimia 93 hivi ambapo wanaweza kusema kwamba wanaweza kutoa matibabu. Na imefikia sehemu sasa mtu anaweza kaa katika mji mwingine wowote akafanya matibabu ya mtu anayetakiwa kufanya operation, yeye akiwa mji mwingine kwa njia ya roboti na kuielekeza roboti na kufanya operation hiyo inaweza kufanyika. Umeona maajabu yanavyotokea haya. Na sasa hivi wamesema wameweza kuanzisha maroboti na wanatumika katika mfumo wa serikali na baadhi katika huduma mbalimbali. Mfano hapo walikuwa wanaonyesha kupanga dawa, kuweka dawa, na hizo roboti zinatumika pia katika museum, katika maeneo mbalimbali wameweka hizo roboti, na wana uwezo wa kutengeneza roboti kwa mwaka kama sikosei takriban roboti 500 hivi kama wanaweza kutengeneza. Kwa hiyo wanasema kuna kitu nyuma hizi roboti. Walikuwa wametoa ufafanuzi katika kitabu cha Ufunuo sura ya 13 kuhusu mfumo wa kuuza na kununua, mfumo wa kuuza na kununua ambao huo mfumo wa kuuza na kununua upo na utaendelea kuwepo. Sasa anasema leo ni China. China haiko mbali na sisi, China haiko mbali na Marekani, ambapo Marekani pia nayo inafuata kwa karibu. China haiko mbali na Urusi, haiko mbali na Uingereza, haiko mbali na Tanzania. Anasema leo ni China hiyo tunayoiongelea. Vipi kuhusu madaktari wakawa hawapo, wakawa madaktari ni wa roboti? Vipi kuhusu mtu anayedhani kwamba anatibiwa na daktari, kumbe anatibiwa na roboti? Hata akasema hata kwenye Biblia watu wameenda mbali sana wanapotumia mfumo wa nini, ChatGPT, kwa maana ya kwamba kuto kumsikiliza Roho Mtakatifu, kuto kufuatilia au mtu kuomba kwa kupitia mfumo huo wa kuangalia maandiko. Imekuwa sivyo, kwa sababu impact hii inakuja kwa teknolojia ambayo alikuwa anaongea hapa kuhusu simu ambazo tunazipokea, simu ambazo tunazipokea ambazo ni kubwa, iPhone ikasema iPhone 17 na simu nyingine. Huu ni mfumo wote wa mpinga Kristo kutumia nafasi kubwa sana ya kuondoa umiliki wa uhuru wa mwanadamu Kuingizwa katika umiliki wa namna fulani ya kutegemea mtandao. Kwa hiyo hii ni maana yake kwamba ni sistimu ya mpinga Kristo kuja kutawala duniani. Mpinga Kristo hawezi kutawala peke yake, atatawala kupitia mifumo ambayo watu wanaingia ya kuuza na kununua, kwa kutumia kwamba lazima kila mtu aandikishwe katika digital identity. Na hii digital identity serikali ya Uingereza ilipiga serikali ya Uingereza, wananchi wa Uingereza walikataa kwamba hii tuikatae, na Marekani pia wanaikataa, lakini kwa mujibu wa serikali watu lazima wakubali na lazima wapitishwe katika kutumia mfumo huo. Akasema sasa hivi China unaweza kuagiza chakula chako kupitia nini? Kupitia roboti, kupitia drone unaweza kuagiza chakula, unaweza kufanya jambo lolote sasa hivi kutumia mtandao wa China, nini digital identity, na pamoja na kutumia robots ambazo zimewekwa mbalimbali, robot katika mashine, robot katika kurusha vitu, robot katika mfumo mbalimbali. Sasa hii inapelekea nini? Inapelekea kuondoa umiliki wa maisha ya mwanadamu kuwa huru na kuwa katika mfumo wa kishetani, ambao mfumo wa kishetani sasa utapelekea kila mwanadamu kupokea chapa ya 66. Haitakuja hivi 66 ambavyo unaijua wewe, sita hii hapa ichukue, hapana. Kwa sababu wanasema hivi, mfumo huu umeingizwa na Elon Musk katika nini, brain chip, chip ambayo inawekewa katika ubongo, na chip hizi zitakuwepo katika mwili. Kwa hiyo mfumo huu utakuja kirahisi tu kupitia mfumo wa AI technology ambao sasa hivi ndio tuna experience sana AI technology. Lakini ameenda mbali sana, isikilize kwa makini, ameenda mbali sana. Amesema nchi ya Vietnam watu milioni 86 walifungiwa huduma zao za kibenki mpaka wajisajili katika digital identity. Naomba nirudie tena, nchi ya Vietnam watu 86 elfu milioni 86 milioni wameingia katika hali ya kukosa huduma za kibenki kwa sababu hawajasajiliwa overnight, yani kwa siku moja. Kwa hiyo wamejikuta tap, wamelazimika sasa kwenda kuchukua mfumo wa digital identity, kuhama taarifa zao kuenda katika taarifa za kidijitali. Ndugu zangu, si jambo la kupendeza, ni jambo la kutishia mno, jambo la kuogopa sana, si jambo jema kabisa, ni jambo la mpinga Kristo. Na China sijaenda mbele nikakwambia zaidi, na naamini niliwahi kusema siku moja kuhusu kwamba China Wakristo wamefungiwa kamera zao, wamefungiwa kamera kanisani. Na Biblia inayotumika China sio Biblia tunayoitumia mimi na wewe. Kuna Biblia ya Kichina ambayo inamtaja Yesu Kristo kuwa ni mtu wa kawaida, wakati sivyo. Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi. Yesu Kristo ni Mungu aliyevaa mwili katika eneo la ukombozi wa mwanadamu ili tupate ukombozi. Yesu Kristo ni Mungu kamili. Sasa nini kinachotokea sasa ni kwamba Wakristo wa China hawakusanyiki kama tunavyokusanyika sisi. Wale Wakristo wanaohubiri habari njema za Yesu, wale Wakristo waliokoka na kujawa na Roho Mtakatifu, wale Wakristo wanaojua Ukristo kwelikweli. Kwa hiyo tunaona sasa eneo hili la China tunayoiona inasambaa. Vietnam tumeona hapo Vietnam ambavyo nilivyosema, na huyu mtu ameandika pale, kama utafuatilia mpaka mwisho. Kwa hiyo lazima sisi tulio Wakristo katika dunia leo tufumbue macho yetu tuone yanayotokea mataifa mengine makubwa, si kwamba kwetu hayatatokea, na sisi ni nchi ndogo sana, haya yote kutokea ni rahisi. Tumeona Kenya wana digital identity nao wameshaanza. Tumeona mataifa mengi, hebu tafuta, angalia mataifa mengi yana digital identity. Hii ni system ya the beast system. Yaani huu ni mfumo wa mpinga Kristo ambao umeshaingia sasa, ambao unatawala sasa, na mataifa yameingia katika huu mfumo kwa kidogo kidogo, na tayari sasa hivi tumeona kwa sehemu kubwa sana mfumo umeingia. Na huu mfumo, hebu fikiria kwamba itafikiaje. Na wameenda mpaka China, wamesema kwamba sasa hivi mtoto wa miaka 6 wanaanza kufundishwa karibia masaa kadhaa, anaanza kufundishwa kutumia AI. Kwa hiyo muda sio mfupi sasa tutakuwa tunaongea na watu ambao si watu halisi, bali ni maroboti ambao tumeona hapo katika picha wanavalishwa ngozi au wanavalishwa mfumo wa plastiki ambayo wewe unaiona ni ngozi, mfumo wa meno, mfumo wa macho watakayoonyesha ni ngozi, Mfumo wa lugha zote ambazo wewe unaweza ukaongea na akasikiliza na akakwambia historia iliyopita yote. Na tumeona huo utegemezi ambao tumeona sasa mambo hata watu wamebadilika katika mfumo wa kutafuta hata neno la Mungu. Ndugu yangu, popote ulipo, nikusihi sana katika Kristo Yesu, hebu kumbuka ya kwamba mambo tunayoyaishi sasa hivi si mambo ya kawaida. Ondoka kupenda dunia, ondoka kupenda mambo ya ulimwengu, yaache haya mambo. Watu watakuja kutubu pasipokuwa na neema ya kuweza kusamehewa. Watu watakuja kutubu pasipokuwa na nini? Na msamaha. Watu watakuja kutubu pasipokuwa na uwepo wa nguvu ya itakayopokea hiyo toba yao. Kwa nini? Kwa sababu walihubiriwa kanisani, walisikia wakisema wanamwamini Yesu Kristo, kumbe ndani yao sivyo ambavyo ilivyo. Dunia bado iko ndani ya watu. Nataka nikwambie Mkristo mwenzangu uliopata neema ya kusikia habari hizi, nami nimepokea habari hizi. Mtumishi wa Mungu alikuwa anaongea kwa uchungu sana, akimaanisha kwamba we live in last time, tunaishi katika siku za mwisho. Tubadili mapenzi yetu katika vitu vinavyoonekana, tutafute katika vitu ambavyo vitafurahisha ufalme wa mbinguni, na tutakuwa na mahusiano. Nenda kanisani, toa sadaka, shiriki na wenzako ibada, soma neno, acha kufuatilia mitandao ya kijamii, achana na ma TV haya ambayo hayana chochote, anasema uongo tu.